Yes, karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, wakati unaendelea kutufuatilia kama ilivyo ada kubwa zaidi. Nashukuru sana kwamba tayari umekwisha subscribe, umetana notification kuzipokea habari za kimichezo ambazo zinafanya vizuri kunako medani za kimichezo. Shukran pia ambapo kama unaendelea kushare, kucomment, lakini pia kuendelea kuwa pamoja nasi kuzipokea habari mbalimbali za kimichezo, na kuahidi kwamba endelea pia kukupasha habari za kimichezo kama ilivyo ada. Leo nakuletea habari kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo yapo mengi kwelikweli ambayo yanaendelea kufanyika kwa ajili ya kuboresha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya msimu unaokuja, ambapo utakuwa ni msimu 2023 2024, ambapo usajili pia ni moja kati ya jambo linaendelea pia kuchukua nafasi moja ama nyingine moja kwa moja kunako vilabu kadha wa kadha, ambapo ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba ipo taarifa ambayo imeibuka, ambapo magwiji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wanasema kama Feisal Salum Fei Toto atamaliza kesi yake ndani ya Young Africans ni mtu sahihi sana pale ndani ya klabu ya Simba msimu unaokuja, na ana nafasi ya kumtoa mtu ndani ya klabu ya Simba na akacheza yeye. Fei Toto yupo kwenye mvutano na mabosi wake juu ya mkataba ambao anataka uvunjwe ili ahakikishe kwamba maisha ndani ya klabu nyingine kutokana na kile anachodai kuwa ni maslahi duni na pia hana furaha ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans, na klabu hiyo imemshtaki kwenye mamlaka za soka na kuna shauri linaendelea moja kwa moja. Lakini pia Emmanuel Gabriel ama Bat Goal, lakini pia Henry Joseph na pamoja na Joseph Kaniki ambao wameng'ara ndani ya klabu ya Simba kwa nyakati tofauti, wamekiri ya kwamba pamoja na mambo mengine bado umri wake unaruhusu kung'ara, lakini pia Simba wanasubiri swala la Fei Toto na mabosi wake limaliziki hivi punde. Lakini pia Batgol ambaye alijengea heshima ya kuinyanyasa klabu ya Young Africans kwenye mechi za watani wa jadi alisema kwamba endapo Simba wakimsajili Fei atakuwa na bahati na wamelamba dume, pia atawachangamsha Simba na ataleta ushindani ndani ya timu na ana nafasi ya kumtoa pale ndani ya klabu ya Simba na akacheza. Lakini pia kikubwa amalizane na Young Africans vizuri ili anakwenda awe huru, na anaamini kwamba itakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambayo anaweza kufanya mabadiliko makubwa ndani ya klabu ya Simba. Naye Kaniki alisema kwanza Fei umri wake ni mdogo na ana kipaji na hakuna asiyefahamu juu ya swala hilo, na kama atabahatika kumsajili basi itakuwa ni jambo jema, na Fei ana uwezo wa kucheza kwa kocha na timu yoyote kwa swala la mfumo, anaamini kwamba anaweza kafanya vizuri. Lakini pia Fei yupo kwenye kiwango kizuri na kinapanda, na hizi zingine ni changamoto ambazo wengi wamewahi pia kuzipitia na maisha yao. Hivyo kikubwa anapaswa kuwa na washauri wazuri na wenye kujua mpira na mikataba ya wachezaji kisoka ikoje, na watakaomsaidia kumaliza swala lake. Wengine waendelee kuwa na walezi wake tu kama ilivyo kawaida. Lakini hadi hivi sasa Fei kwa mujibu wa mkataba wake bado ni mchezaji halali wa Young Africans na anapaswa kuheshimu, na hata kama mkataba wake ungekuwa unamalizika msimu huu angekuwa ndani ya kiwango bora cha kisoka na uwezo wake ni mkubwa, alisema Kaniki ambaye ni mchezaji wa zamani pia wa klabu ya Mtibwa Sugar, lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia ikumbuke kwamba Simba na Yanga si mwisho wa maisha ya soka, na mpira wa sasa ni sayansi na wachezaji wanapaswa kuingia kwenye mfumo na kutoa pesa kwa ajili ya kuwa na watu makini wa kusimamia kwenye mambo yao ya kisoka. Swala la Fei Toto tunamwombea lishe salama, kwani anahitajika sana kwenye taifa. Na Henry ambaye aliwahi kucheza Canada alisema kwamba Fei ni mchezaji mzuri na ana uwezo wa kucheza ndani ya klabu ya Simba kikosi cha kwanza, lakini mabosi wao wekundu wa Msimbazi Simba hao wasitumie nguvu sana kwenye usajili wa Fei Toto, bali ni kipindi hiki waangalie hata sehemu nyingine, kwani kuna wachezaji wazuri pia. Lakini Fei anaweza kucheza na kusaidia Simba, lakini kwa sasa haina sababu ya kutumia nguvu kubwa kupata saini yake. Kikubwa tu kumwombea ili tatizo lake na mabosi wake limalizike, ndipo wao wamsajili akiwa hana shida na klabu yake ya sasa ambayo ni Young Africans. Lakini nafasi ya Fei Toto Ipo wazi pale ndani ya klabu ya Simba na inategemea tu mfumo ambao kocha anautumia na anaweza kumchezesha Clatous Chama pembeni, alafu Fei akacheza namba 10 hata akiwatumia pamoja na Saido Ntibazonkiza atacheza tu vizuri na Simba. Wanaweza wakatumia wakawekeza nguvu sehemu nyingine, maana wachezaji wapo wengi wazuri, ila naamini kwamba kama wanahitaji huduma ya Fei wakati kesi yake haijamalizika wanaweza kuchelewa kwa muda na usajili ukapita, na kikubwa tunamwombea Fei na tunaamini kwamba kuona anarudi uwanjani na si klabu kumtegemea, kwani hata taifa linamtegemea. Aliweza pia kuzungumza nyota huyo ambaye amesha kung'ara ndani ya klabu kadhaa ikiwemo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na hiyo ni taarifa ambayo inatoka ndani ya klabu ya Simba kwamba kuna uwezekano pia klabu ya Simba ikamsajili Feisal endapo tu msimu utatamatika kwa uzuri, lakini pia yeye atamalizana pia kwa uzuri ndani ya klabu ya Young Africans, ambapo kama tunavyofahamu ni moja kati ya wachezaji ambao hadi hivi sasa kuna sintofahamu ambayo inaendelea kati yake na mabosi wake, yani klabu ya Young Africans moja kwa moja. Na hiyo ni taarifa ambayo nimeweza kusogezea kwa siku hii ya leo moja kwa moja. Kubwa zaidi, endelea kusubscribe, kutana na notification uweze pia kuwa wa kwanza kuzipokea habari mbalimbali za kimichezo ndani ya Sports HQ moja kwa moja. Tukutane pia wakati ulio mwingine moja kwa moja. Mie sina la ziada. Endelea pia kusubscribe, tuna kutana na notification pia uweze pia kuzipokea habari za kimichezo moja kwa moja.